Okay, so nimeanzisha program ya kufundisha mtu mmoja mmoja individual kwa kulipia. So kwa yule ambaye atakuwa tayari atalipia hizi kozi, of course ni hizi hapa zinahusiana na ICT, nyingine zinahusiana na software development, database, Android na web design na vinginevyo. Okay. So kwa mfano na moduli hii hapa ya kwanza inahusiana na Java na hii ni course objective. Hii ni topic. So topic zote ni hizi hapa. So ukiangalia hizi ni topics na hizi hapa ni duration days. So kila topic ina siku zake za kufundisha. Of course utapitia. Moduli number 2 ni database programming. So hii ni course objective na hizi hapa ni topic. Of course nimeziweka kwenye link description hapa, unaweza kuziangalia hizi topic. Kisha utaangalia huko chini kuna total days na cost, gharama yake itakuwa ni kiasi gani. Of course utaona hapo gharama yake. Nyingine hii hapa inahusu HTML. Of course hii ni module 3. Okay, na hii ni course objective. Hizi ni topics. Okay, so utaangalia hizi topics zipo ngapi? Zipo topic zipo kama 60 na kitu 70 huko. Okay, na hizi ni duration. Okay, so hii ni PHP na yenyewe kadhalika. So utaangalia hizi ni topic na hizi ni duration. Okay, na hii ni JavaScript. Okay, hizi ni topics na duration hizi hapa upande wa kulia na gharama ya hii course. Hii hapa ni Android application development. Of course hizi ni topic ambazo utazisoma ukilipia hii course. Okay, so utapitia hili file. Kuna IT Essentials na hii hapa System Administration. Of course hii ni Linux, hii ni Ubuntu. Okay, so hiyo ni just a practical teaching program ambayo nitakuwa naiendesha, sio YouTube, nitakuwa naiendesha individual, yani kwa kumfundisha mtu mwenyewe, yani as a individual. Of course zipo namna ambazo nazitumia kumfundisha mtu individual. Mara nyingi tunatumia platform mbalimbali za kufanya online video, na wengi nimewafundisha kwa staili hiyo, wameweza kufanikiwa vizuri tu. So Practical Teaching Program ndio project ambayo of course nilishaianzisha na wengi nimeshawafundisha. Of course ni hapa YouTube nimekuja kuitambulisha tu, lakini nilishaanza hii na wengi tunafanya hii kitu tunaifanya tukiwa online. Okay. Language tunatumia mbili kwa wale ambao wa East Africa, Kenya, Uganda na of course Rwanda, Burundi na Tanzania. Of course Kiswahili najua, kwa hiyo tunatumia Kiswahili. Lakini kwa India, kuna South Africa kwa uchache na nchi nyingine ambazo zipo kule kaskazini, of course tutatumia lugha ya Kiingereza. Mode ni online, of course ipo Zoom, Microsoft Teams ndo tunaitumia mara nyingi Microsoft Teams. Time ni 2 hours, masaa mawili tunatumia kwa ajili ya kujifunza. Field ambazo tutazitumia kwenye kufundisha sasa inategemea na wewe umenunua package gani kwenye kujifunza, umenunua moduli zipi ulizonunua. Kwa mfano kuna software development package. So hizi package ambazo tumeziona hapa zote, Java, database systems, HTML, PHP, JavaScript, Android, IT essentials, of course na system admin of course. Hizi zote zinaangukia katika kipengele kimoja kinaitwa software development. So hii huwezi kununua yote, of course itakuwa ni gharama sana, isipokuwa unachagua moja, unataka nini? Unataka Android au unataka web design au unataka system administration, utachagua moja hapo. Of course kuna network programming, na kuna cloud computing. So kuna hii field ya cloud computing na ni muhimu sana kwa maisha sasa hivi, lazima ujue cloud computing kwa sababu huduma karibia nyingi sasa hivi zimehamia online. Huduma nyingi zimehamia online. Kwa hiyo kama developer, software developer au hata kama ni mtu wa kawaida tu ambaye hujifunzi masuala ya kompyuta, lazima ujue cloud computing na namna ya kuzitumia cloud computing. Zipo ambazo ni open source, tutazitumia open source cloud computing kwa ajili ya kufanya programming kidogo, kwa ajili ya kufit business needs. Okay, so ni muhimu sana hiyo cloud computing. Information system management, hiki ni na chenyewe kipengele cha muhimu sana. Of course hii ni field ambayo utailipia. Nafundisha hii information system management kwa sababu tunasema kutengeneza mfumo sio shida sana. Yaani kutengeneza mfumo sio shida. Shida ipo kwenye management ya mfumo huo ili uweze kuendelea kutumika. So mara nyingi sana mfumo unaferi kwenye implementation pale ukienda kutumika, Kutokana na nini? Management inakuwa ni mbovu ya kusimamia ule mfumo, budget hakuna, hakuna training, hakuna nini, hakuna mambo mengi yanahitajika kufanyika ili information system ikawa success, ikaleta manufaa. So information system management tutajua nafundisha ina business analytics, na hii nayo ni concept muhimu sana kwa maisha sasa, sababu kila taasisi ambayo utaenda kuomba kazi na nini, wewe kama software developer, hiki kitu lazima watakuuliza. Business analytics kidogo inahusiana na artificial intelligence imo humo ndani, data mining kidogo na yenyewe inaingia, machine learning na yenyewe kidogo inaingia, lakini just business analytics hatutafanya programming hapa, just tutaangalia zile general concept, na hii course na yenyewe unalipia. Business analytics ni muhimu sana sababu hii ndio inatumika kwenye kurun business za sasa hivi, sababu business za sasa hivi zinafanyika zikiwa automated. Zile business za zamani za manual za makaratasi siku hizi watu wameacha. Sasa hivi biashara watu wanafanya electronic. Kwa lazima ujue business analytics wewe kama software developer. Kingine ni IT essentials. Kwa kifupi tu, hii module inahusiana na mfumo wa kompyuta yenyewe kama ni hardware, software pamoja na hardware na operating system kidogo. Operating system, software na hardware lazima ujue, ni muhimu sana. Hasa operating system ni muhimu sana. So kuna operating systems kama hizi tunazotumia Microsoft Windows, lakini kuna pre-installation environments lazima uzijue. Yaani lazima ni za muhimu. Lakini kuna field nyingine ni hii hapa ambayo utailipia ukichagua, inaitwa ICDL. Of course kwa wale ambao wanaanza kujifunza kompyuta hii hapa inawafaa, inaitwa International Computer Driving License, ambapo kwa Afrika makao makuu yao ipo nchi ya Rwanda. Okay, so hiyo ni muhimu sana na wapo vizuri sana International Computer Driving License. Of course hii ni module unaweza kulipia, presentations zake zipo, practical lab zake zipo. Statistics for Information System Analysis, okay. Na hii ni field muhimu sana kwa wewe ambaye ni software developer na ni advanced kwa yule ambaye anafanya programming. Lazima ujue namna ya kutumia software kwa ajili ya kufanya information analysis. Information analysis yani kufanya data analysis, lakini kwa kutumia software. So kwa kutumia, kwa unafanya statistic ya kawaida, statistic hesabu, lakini sio ya kuandika ile, ni ile ya kutumia software. So zile models zote za kimahesabu na ziimplement kwenye software, na haihitaji wewe unajua hesabu of course, kwa sababu haihitaji unajua sana hesabu, kwa sababu kila kitu kimeshawekwa. Wewe just kuwa na data na kuzifanyia analysis. Lakini kabla ya analysis kuna concept za msingi sana, tricks pamoja na mbinu mbalimbali za kutumia kufanya hiyo analysis, kwa sababu kuna analysis zimegawanyika katika makundi kama manne katika masuala ya statistics kwa kutumia hizi software. Kuna analysis ambayo ni descriptive analytics, tunaita descriptive analytics, predictive ambayo unatumia predictive models, lakini kuna diagnostic analytics na nyinginezo. So za muhimu sana hizi, na hizi zinatumika hasa katika eneo linaitwa business analytics. Of course kuna machine learning pia. Machine learning ipo ndani ya business analytics. Okay, lakini huku tumejaribu kuitenga hii module ikiwa na maana hii ni programming completely, machine learning na programming completely, lakini business analytics just a concept. Okay, so kuna DataWarehouse Implementation. Kwa kwenye data warehouse kuna hii ni na yenyewe ni module inayojitegemea, utailipia. Nafundisha data warehouse. Data warehouse namna ya kuimplement hiyo software data warehouse. So kwenye data warehouse hapa kuna concept ya big data na data warehouse. Kwa sababu huwezi kusema data warehouse afu hakuna big data, haiwezekani. Lazima uwe na big data. So big data ni data, amount of data ambazo ni nyingi sana ambazo zipo katika taasisi fulani, data ambazo zinaweza kuwa data hizo ima ni structured au unstructured data. Structured data ni data ambazo zipo kwenye table. Yaani structured data ni kama hizi unazoziona hapa. Zipo kwenye text pad, nyingine zipo kwenye XML, nyingine ni mafaili ya video, ya audio na nini, hizo ni unstructured, hazina muundo maalum, okay? Lakini kuna structured data. Zote hizo data tukizikusanya tuna just kusema hizi ni big data, zimetoka kwenye source mbalimbali, kwenye social networks na nini. Kwa nini hii field ni muhimu na unahitaji uilipie kama utaweza kuilipia gharama zake? Ninafundisha hii data warehouse kwa sababu kwenye business kama umeajiriwa au kama unaenda kuomba kazi na nini, of course itafikia kipengele unataka kufanya management ya hizo data ambazo zinatoka kwenye source mbalimbali. Kumbuka sasa hivi mifumo mingi inatumia kompyuta na mifumo ipo mingi. Sasa Shida sio mifumo, shida ni kwamba hiyo mifumo inawasaidiaje kusonga mbele. So unaweza kuwa na mifumo minne mitano, lakini kama haifanyi management kwa kutumia hii data warehouse, of course haitawapa faida yoyote. So data warehouse inafanya kazi ya kutunza data nyingi, data ambazo zinatoka kwenye mifumo mingine mingine. So data zinaingia katika data warehouse. Madhumuni makubwa ni kwa ajili ya kufanya business analytics. So dhumuni kubwa la data warehouse ni kutunza historical data kwa ajili ya kuja kufanya business analytics, kuangalia biashara inaendaje na kufanya prediction kesho tutakuwa kwenye position gani kwenye business yetu. Kwa hiyo unatumia unaweza kusema unatumia machine learning au artificial intelligence kuweza ku just kupredict tomorrow position ya biashara itakuwaje, product gani itatoka zaidi, hali ya soko itakuwaje na mambo mengine. So hiyo ni data warehouse. So namna kufanya implementation ya hiyo software. So kuimplement data warehouse ni hii ni course ambayo naifundisha. So hizi ni baadhi ya course nazifundisha. So nimejaribu kuweka baadhi tu hapa, ni chache, lakini nyingine moduli zake naendelea kuziandaa. Okay. So just kwa mfano kama hii Java uta just kuiclick. Of course hii ni PDF, file ya PDF. Ukilifungua litafungukia katika browser. Okay, so utakuja kuangalia kwamba objective ya hii course ya Java ni nini objective, yani mwishoni utaweza kuachieve kitu gani. Utaanza na introduction, Java syntax, output, comments, variable, data types, operators, if, switch, while, for, break, continue, arrays, method, method overloading, scope. Of course ni object oriented programming. Of course hii concept itakuwa ni concept nyingine inaitwa class na object, attribute, constructor, modifier, encapsulation, inheritance, polymorphism. Zote hizi nitafundisha of course kwa atakayelipia hii hapa gharama. Okay, hizo ni 40 days. Okay. So nashukuru sana na nimeweka namba yangu ya WhatsApp hapo kwa ambaye atakuwa tayari atanicheki na tutaendelea na masomo haya.